Serikali imetoa wito kwa wananchi na wakulima wa korosho katika mikoa ya Mtwara na Lindi kuchangamkia fursa ya kukopa katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ili waweze kupata mikopo ya muda mfupi na mrefu. Akijibu swali la mbunge wa Nanyamba Abdalla Dadi Chikota lililotaka kujua serikali ina mpango gani wa kutoa mikopo midogo midogo kwa wakulima wa zao la korosho ili waweze kumudu gharama za pembejeo, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Daktari Charles Tizeba anasema.
Kupitia Tume ya Ushirika, serikali imeendelea kuwahimiza wakulima kujiunga kwenye vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima ili kurahisisha kupata mikopo itakayowawezesha kumudu gharama za uzalishaji. Aidha, mwaka 2015 serikali imeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo inatoa mikopo ya muda mfupi miaka 2, muda wa kati miaka 2 hadi 5 na muda mrefu miaka 5 hadi 15 kwa wakulima kwa riba nafuu ya kati ya 8% hadi 12%. Benki hii imeendelea kutoa elimu ya mikopo kwa wakulima. Kwa hali hiyo, napenda kuwashauri wakulima kote nchini kupitia vyama vya ushirika na vikundi kutumia fursa hiyo.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge Chikota akahoji.
Kwa kuwa pembejeo za ruzuku hazitoshelezi mahitaji yote ya zao la korosho, serikali ina mpango gani sasa zile pembejeo zingine ambazo mkulima atahitaji azipate sokoni kuagiza kwa pamoja, yani bulk purchase, kama itakavyofanya mbolea katika msimu huu wa mwaka 2017-18? Lakini swali langu la pili ni ukweli usiopingika kwamba korosho mwaka huu imeingiza fedha nyingi sana za kigeni, ni zao ambalo linaongoza. Sasa swali langu, je, hii Benki ya Maendeleo ya Wakulima Tanzania ni lini itafungua tawi mkoani Mtwara ili iweze kuwahudumia wakulima wa korosho wa mikoa ya Mtwara na Lindi?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Pembejeo hasa ya korosho ambayo ni inatumika zaidi ni hiyo sulfur. Na sulfur dust imekuwa ikiagizwa kutegemea na fedha ambayo imekuwa inapatikana katika ule mfuko wa wakfu wakati ule wa uendelezaji wa zao la korosho. Sasa hivi tulichokifanya, kwanza tumeongeza volume ya kuagiza kutoka tani 13,000 zilizoagizwa katika msimu uliopita mpaka tani 18,000 mwaka huu, na lengo letu ni kwamba kwa msimu ujao wa korosho tutaongeza kutoka tani 18,000 mpaka tani 25,000 ambazo zinahitajika kwa ajili ya wakulima maeneo yote nchini. Na utaratibu ambao umekuwa unatumika ni ule ule ambao tuna introduce sasa kwenye mbolea, ni wa bulk importation, na umetusaidia sana katika kushusha bei ya sulfur dust yenyewe. Na lini TADB itafungua tawi huko Mtwara? Nadhani mipango ipo na tulisema katika hotuba yetu ya bajeti kwamba kwa kuanzia TADB wanataka wafungue matawi katika kanda 7 hapa nchini, ambao kanda hizo tulizitaja, na jinsi kadri mtaji wao unavyoongezeka wataendelea kufungua matawi katika maeneo mengine nchini.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.